Haleluya. Wangapi wamejiandaa jioni ya leo? Asante. Asante sana. Basi niseme hivi, aliyekuja leo amebahatika sana. Sema amina. Niombe maombi ya neema, nyanyua mkono wako juu. Yesu,
Hapo ndo unaweza ukaanza sasa.
asante kwa jioni ya leo. Asante kwa saa hii. Njoo Bwana wangu.
Ile umedhibiti.
Njoo. Njoo utufunike na matendo ya ishara na maajabu yako. Huruma zako zitufunike. Na kuja katika kiti cha neema na neema. Tupe neema, e Bwana, ya ajabu. Jioni ya leo uwe Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Amen. Sema amina. Sema neema ya Mungu. Waefeso 2. Waefeso 2 sasa. Aina za neema. Neema ya kwanza ni neema ya wokovu. Tuangalie Waefeso 2 mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili zamani zinazokuja adhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi, kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Wokovu sio dini mpya, au wokovu sio ushawishi wa wewe kuingia kanisa fulani. Wokovu ni eneo lililopo ulimwengu wa roho ambalo unapotubu dhambi unapelekwa. Ndio maana nasema alitutoa mautini akatuingiza uzimani. Hapa anasema ametuketisha pamoja naye ulimwengu wa roho. Kwa unapookoka unaenda kuketi alipoketi Yesu ulimwengu wa roho. Maana yake unaweza ukawa na ndugu yako kwenye nyumba, kama hajaokoka hampo pamoja, hata kama kimwili mpo pamoja. Anapokufa hamwezi kuonana tena mpaka siku ya hukumu. Eneo lina maana sana ulimwengu wa roho. Wakolosai 1:13 anasema alitutoa katika nguvu za giza. Maana yake kama mtu hajaokoka, hata aombe kiasi gani kwenye dini yake, bado yuko kwenye eneo la nguvu za giza, yuko kwenye kingo za jehanamu. Ni muhimu sana ukaelewa nguvu ya eneo ni ya ajabu sana. Ndio maana Nikodemo aliambiwa na Yesu, hauna budi kuokoka, lazima uokoke. Kwa nini? Kwa sababu wokovu sio swala la kidini. Wokovu ni eneo. Unaona mtoto anakuwa ana eneo moja kabla hajazaliwa, anakuwa tu kwenye tumbo la mama na analazimika awepo mama anapokuwepo. Lakini akizaliwa mtoto anaweza akasafiri akaenda hata mkoa mwingine, mama amemwacha tayari, yuko eneo lingine ambalo yuko huru. Ndio maana Nikodemo aliambiwa ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Unapozaliwa unahama eneo, tayari unakuwa huru, na ule uhuru wa wokovu unakuweka mbali na dhambi, kwa sababu ukishazaliwa unaingia eneo lingine ambalo Roho Mtakatifu anatawala. Sheria ya uzima iko pale katika eneo hilo, ambapo sheria ya mauti haiwezi kutawala tena maisha yako. Maana yake hata jehanamu haina nguvu kwako kwa sababu ya eneo ulilopelekwa. Anasema ametufufua kwa njia ya wokovu, katuketisha pamoja naye ulimwengu wa roho juu sana, juu ya mamlaka na falme zote, tumeketishwa pamoja naye. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Ndio maana wachawi na mashetani wanapoona umeokoka wanajua kabisa, hata usiposema Bwana Yesu asifiwe, kuna nuru inaonyesha upo eneo lingine, kuna mwanga unaonyesha upo sehemu nyingine, kuna nuru inaonyesha Mungu hawezi kukutafuta tena, maana anakuona upo eneo lake. Umetoka kwenye kizazi kile cha Adamu kilichoulizwa uko wapi. Mungu hawezi akauliza tena uko wapi, maana upo eneo la msamaha ambalo anasema heri waliosamehewa dhambi zao, maana Bwana hawahesabii hatia tena. Hilo eneo huwezi ukaulizwa kwamba upo wapi. Mungu yumo ndani yako leo, unakuwa ndani yake. Pokea neema ya wokovu katika jina la Yesu, isiyotokana na matendo mema, isiyotokana na matendo ya dini. Pokea neema ya wokovu jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hilo eneo wakikuona maadui wanajua kabisa una alama ya damu iliyowashinda. Maana yake moja kwa moja wewe ni mshindi, hata kabla hujatangaza ushindi. Kwa kumpokea mshindi unakuwa mshindi. Sema amina, sema haleluya. Ipo neema ya wokovu katika jina Yesu. Wokovu ni eneo ulimwengu wa roho, ni eneo la kuketi pamoja na Kristo, ni eneo la kuishi pamoja na Kristo, ni eneo la kutawala pamoja na Kristo, ni eneo la urithi pamoja na Kristo ulimwengu wa roho. Pokea neema ya kuwa mrithi pamoja na Yesu ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema amen, sema amina. Wokovu ni eneo la ukombozi wa nafsi yako iliyo ya thamani mno, ambayo ilimfanya Yesu ajumlishe vyote vya ulimwengu havina thamani kama nafsi yako. Alisema itamfaidia nini mtu akaupata ulimwengu huu wote kisha akapata hasara ya nafsi yake katika jehanamu ya moto? Itamfaidia nini mtu? Maana yake unapomuona mamba, eneo analokuwa na nguvu ni kwenye maji, na hata ukimwona trafiki ana nguvu barabarani, huko vichochoroni hawezi kukamata gari lako, lakini barabarani hata kama gari ni la kwako, lile ni eneo lake. Uwe na haraka uwe polepole, hata kusimamisha, atasearch anachokitaka. Akikwambia shusha mabegi, utashusha. Kwa nini? Ni eneo lake. Rais yoyote hawezi kuwa na mamlaka nje ya nchi yake. Unajua Bwana ametupa utawala. Unapoona tunafanya hivi vitu, tunaamuru magonjwa yanaondoka, nguvu za giza zinatoweka, kwa kuwa tupo eneo la utawala wetu. Oh, rais yoyote yule ana nguvu kwenye eneo lake. Sema amina, sema amina, sema amina. Kaeni ndani yangu, alisema. Lengo lake ni zuri, anapokuweka ni ili utawala uliopoteza urudi, utawala wa dhambi. Dhambi haitakutawala tena ukiwa ndani yake. Utawala wa kuondokana uchawi na magonjwa na nguvu zote za giza. Nia yake ni njema mno, ila mapepo yanaificha, yanapofusha fikra za watu wasiamini Injili. Ngoja nikwambie, nia ya Bwana ni njema mno kiasi kwamba anasema hata anayepeleka hiyo nia miguu yake ni mizuri kama nini. Mtu anayepeleka habari njema ni njema hata jehanamu. Walio jehanamu wanajua ni habari njema, waliopo duniani wanajua, na hata mbinguni wanajua. Yule mzee akasema, usilie kwa kuwa simba wa kabila la Yuda ameshinda. Usilie tena kwa ajili ya kizazi chako, usilie tena kwa ajili ya ukoo wako na familia yako na afya yako. Usilie kwa kuwa simba aliye wa kabila la Yuda Yake. Huwezi ukaamuru mapepo ya kuache kama uko nchi ya dhambi. Huwezi ukaamuru wachawi wasiue mtoto wako kama uko nchi ya uharibifu, kwenye bonde la mauti. Oh, Mungu akusaidie utoke mautini uingie uzimani, utoke mautini uingie uzimani. Bwana akusaidie leo ujue sio swala la kidini, ni swala la kwenda nchi ya umiliki wako, nao utamiliki miliki yako. You will possess your possession. Unaenda kumiliki miliki uliyoitamani, miliki uliyoingojea pasipo kujua, nao utasema huyu ndiye Mungu niliyemgoja anisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sema neema ya wokovu, tena neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Rais hawezi akaamuru majeshi ya nchi nyingine yafanye kazi. Wafanyakazi wa nchi nyingine hawezi, hata kama kwenye nchi yake yeye ni topu. Unajua Mungu alituweka juu, alituweka juu. Tunaonekana chini, magonjwa yanatukanyaga, mauti na kila kitu, kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilimfanya mwanadamu awe ovyo kama mnyama. Dhambi ilimfanya mwanadamu apoteze maana ya kuishi. Ndio maana tunakata tamaa leo, tunakosa maana ya kuishi kwa sababu ya mshahara wa dhambi, kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Ni mabaya mno matokeo ya dhambi, maana yapo katika kipimo cha mauti. Matokeo yoyote ya dhambi yanatisha kama nini, kwa sababu ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. O rebo husata pole kaida. Mungu akupe neema ya kuichukia dhambi na kuamia haki yake, ili uhesabiwe haki pamoja na waliohesabiwa bure. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema naokoka leo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Neema ya pili ni neema ya neno. Neno la Mungu ni la ajabu mno. Mimi sikupanga kuwa kijana mhubiri, lakini wazazi wangu walitamka maneno kabla sijazaliwa. Nilipoendelea kukua na sumbua, bado waliendelea kunitamkia. Nakumbuka baba yangu siku moja aliniambia nikiwa na miaka 17, mwanangu, angalia mwendo wako, huna namna ya kwenda unavyotaka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa sielewi, niliona walokole ni wajinga, watu wanao lia lia, watu wasio na mwelekeo. Nilitamani kama naokoka niwe naokoka, at least nimezeka naenda kufa kwa ajili ya jehanamu tu ya moto. Lakini kumbe neno walilonitamkia lilikuwa na nguvu. Sikiliza, ipo neema ya neno la Mungu, neema ya neno la Mungu. Neno unalolisikia leo, kama utalipokea, linaweza likabadilisha mwelekeo wa mume wako mlevi, linaweza likabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Neno lina nguvu mno, maana pasipo neno hapana kilichofanyika. Wachawi wanajua neema aliyowapa shetani ya kutamka maneno kila saa 6 usiku ili maisha ya watu wasiende. Wanainenea biashara yako, wananenea ndoa yako, wananenea ulokole wako uache kuamka usiku, wananena maneno. Hiyo ni siri ambayo Yesu ametupa. Anasema hivi katika Yohana 6:63, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno anayotuambia Yesu ni roho tena ni uzima, yana nguvu tena yako hai. Pokea neema ya neno leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mmoja alikuwa mchawi, nilimwambia utaokoka tu, akawa anacheka, maana pasipo neno. Sikiliza, neno lina nguvu sana. Kama ambavyo unaona samaki hawezi kuishi nje ya maji, hawezi kuishi ndani nje ya maji. Ukamtoa majini anakufa, hata awe mkubwa, hata awe mkubwa kiasi gani, samaki hawezi kuhimili kuiacha maji. Nisikilize, yeyote anayemtegemea Mungu hawezi kuishi nje ya neno. Neno kwake ni zaidi ya maji.
Neno kwake ni zaidi ya maji kwa samaki. Neno ni kila kitu. Tunalihitaji neno. Pokea neema ya kulipokea neno leo la kinabii litakaloweka maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya neno. Neno. Oh, robo shika la sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nani anakusumbua? Tafuta neno, lina mamlaka kuliko ni mamlaka, lina nguvu kuliko wenye nguvu. Litafuta neno la Bwana, litafuta umsikie yeye aliye mchungaji mwaminifu, akuongoze kama kondoo kwenye mapito ya neno lake, akulaze hapo, akutibu hapo, atengeneze mapito yako, afanye njia pasipo na njia kwa njia ya neno lake. Maana neno lake peke yake duniani ndio linaitwa kweli. Neno lake peke yake ndio linaitwa kweli. Hapana neno lililo na kweli kama la kwake. Pokea neno la kweli lililojaa kweli yote katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah, hallelujah. Sema amen. Mgeukie mwenzako mwambie nahitaji neno. Maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitatamka neno, wagonjwa wataponywa. Leo nitatamka neno, mambo yatafunguka. Vipofu wataona leo kwa neno. Wachawi watakamatwa kwa neno. Kwa neno la Bwana. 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 Bwana akufungue macho yako uyaone maajabu yatokayo katika neno lake. Akufungue macho yako leo, usirudi kule, usirudi kule, in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Sema amen. Neema ya tatu ni neema ya uponyaji. Leo alikuwa ananigusa kwa ajili ya wagonjwa, machozi yakanitoka, alinipeleka kwenye ujumbe huu wa ajabu sana. Angalia Yohana 5. Angalia Yohana 5. Neema ya uponyaji. Oh, magonjwa ni mabaya ndugu zangu. Usiwaone tu wenzako wanaugua ukashindwa hata kupiga makofi Yesu anapoponya. Magonjwa ni mateso, ni kitu ambacho mtu hakiwezi, kimemweza. Oh, lebesula pala la suje. Yohana 5 mstari wa pili. Yohana 5, Injili ya Yohana 5 mstari wa pili. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya jamii kubwa ya wagonjwa walikuwemo wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Miaka 38 anapokuja ajitibukize apone, mtu mwingine hushuka mbele yake. Hakujua anayeongea naye. Oh, maidausa ikaraboshi. Hakujua anayeongea naye. Nasikia nguvu za ajabu hapa. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Oh, Yesu atakapokuamuru jioni ya leo, ugonjwa uliokushika utakuachia katika jina.